Nini? Kamera.
Mm.
Kamera pale ndo hakimu anaangalia yote tulioyafanya. Sasa mapolisi wote ushahidi bwana, kwambia sisi ushahidi hatuna, ushahidi kamera hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale inaikuwa nini, laptop ile inawashwa, inaangaliwa bana, sisi tuko pale.
Mm. Anaangaliwa pale.
Kabidi kuna huku tuwe na lawyer. Lawyer kabidi atuambie bwana, sikilizeni, hii kesi mnafungwa.
Mm.
Sasa mkitaka kukataa hapa ndio mtafungwa miaka mingi.
Mm. Mm.
Na sisi hapo tuna rosto zinatuuma, sio mchezo.
Mm.
Lakini jela yenyewe vile vile unga upo,
Mm.
unaelewa?
Mm.
Jela unga upo, tunapiga masimu nje nini nini, tunatumia airtime, simu za kujificha zile, tunatumiwa airtime zile tunabadilisha na unga ndani vile vile tunavuta.
Upo. Mm. Bado uko mahakamani, tunazungumza uko mahakamani, usiende mbele kabla haupo nini. Uko mahakamani pale.
Mahakamani sasa sasa tupigwe deti tena, tunarudishwa jela.
Mhm. Mhm.
Lakini tukirudishwa jela sisi bado tunavuta unga.
Mm. Mm. Hakimu pale yule wakili alikwambia kwamba lazima mkikataa mtanini.
Hakimu akili atuambia sisi kama mtakataa, ujue hii kesi mtafungwa miaka mingi kutokana kuna ushahidi wote.
Wakili eh. Mm. Bora mkubali. Mm.
Sasa mnakataa nini? Kubalini.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawaambia wakili, sisi bwana tutakubali, lakini ngoja kwanza twende tujifikirie huko.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunarudi jela.
Mhm.
Tukienda jela sisi inabidi tunavuta unga. Si bado
Waraibu.
waraibu, afu waraibu wenyewe bado dozi kubwa zile.
Mm.
Mle ndani jela tunaupata unga, lakini sio kama vile tunavyopata nje.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Haya, tumeendaenda letu kama mara tatu.
Mm.
Kabisa kitu tumwambie lawyer, bwana sisi bwana tunakubali.
Mm.
Sema nakubali leo basi nitawaambia hapa mpigwe deti hapa mrudi je jela. Mkija hiyo ndio tolewe
Kifungo.
kifungo. Mnasemaje? Nikamwambia sawa. Ikabidi tumwambie, akatupiga deti tukarudi jela. Rudi jela huku bwana yeye lawyer sikafanya mambo yake anaojua yeye nini au hivi. Tulipofika tu pale ikabidi tufungwe sasa. Lakini kufungwa kwenyewe tumefungwa miaka 7. Lakini miaka 7 hiyo
Mm.
442 sijui kitu kama hicho kifungo chenyewe. Tukana jela pale ukishafika inakatwa kwanza nusu.
Mm.
Unaelewa? Inakatwa nusu nusu. Kama jela. Mfungwa unakatiwa nusu kwa nusu.
Mm.
Nakatiwa. Alafu vile vile sisi sio watu wa pale. Na mimi mnakaa nusu. Ina maana ile miaka 7 sisi tunakaa miaka 3.5. Miaka 3.5 ile pale ile.
Mm.
Sasa pale tunakaa miaka 2. Ule mwaka mmoja na nusu mnarudishwa kwenu kumalizia Tanzania.
Mm.
Shanaelewa lakini vizuri hapo. Kwa hiyo sisi tulivyokaa pale ile miaka 7, ina maana sasa kama tumetumia miaka miwili.
Miwili.
Huku Tanzania sasa sisi hatujafika, tumetoka na pale tumepelekwa migration.
Mm. Hapa hapo subiri turudi jela, hatujasikia stori za jela ilikuwaje jela, kuna uonevu, kuna nini? Unaturusha, unajua.
Sasa wewe ngojea.
Unaturusha mbele tuingie jela pale baada ya kupewa kesi na hakimu kwamba mnataka mfungwa miaka 7. Ushatuelezea miaka 7 ulifungwa, miaka 3.5, mimi tutakuja kumalizia Bongo. Sasa turudi pale jela, wakati tulivyoingia jela ilikuwaje?
Jela South Africa kwa sema kweli iko ni very very very, yani iko jela moja, yani iko ile, yani
Mhm. Sasa nataka maisha ambayo uliishi ndani ya jela ilikuwaje?
ni simle kutokana na sisi wenyewe waraibu, na vile vile sisi wenyewe ni wa, unajua sio uko mtu unavuta unga maisha kama yale uyaogopi, unaona ni sawa sawa tu.
Mm. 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 Mm.
Afu askari wenyewe wa South Africa jela hawataki mchezo, unaona hamna mtu anaweza kaja akakuonea wewe, ushanielewa?
Mm. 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 Mm.
Afu sisi vile vile tuko grupu, ushanipata?
Mm.
Zaidi hapo usipungue mwenzetu mmoja ndio alikuwa anafanya fujo tu.
Kwa hiyo jela mlikuwa mna namba au vipi yani?
Yaani sisi hatuna namba, lakini kama tuna namba,
Mm. Mnaenda kama namba ngapi yani?
yaani sisi hapa tulikuwa tunakwenda kama 7.
Eh.
27.
Tukaona kwenda kama 27. Hawa watu hawa sio watu wa kuwatania tania ovyo ovyo wala nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakaa vizuri, kila mtu na kitanda chake.
Mm. Mm.
Unajua jela South Africa bwana, unapewa kitanda, unapewa kaptula, unapewa suruali, unapewa singlendi, unapewa kila kitu, nguo zako unapewa blanketi, nini nini, kila kitu, mashuka.
Mm. Blanketi, kila kitu. Tunajua twende kwenye sisi tunataka kujifunza ndani ya jela South Africa maisha yalivyokuwa ndani, kuna upigaji, kuna watu wanauliwa, kuna watu wana nini. Sisi tunataka hizo story hizo zotupe, usiturukishe jela ukatupeleka sehemu nyingine, na kati story ya ndani ya jela miaka miwili ulioishi uweze kutuambia ukatuhadisia kwa dakika moja au dakika mbili.
Sasa miaka miwili hiyo kwa sisi bado kwa mnakaa.
Mm.
Mimi kwa kweli sikuona mtu pale kuuliwa mle ndani, ushanielewa bwana.
Mm. Mm. Mm.
Zaidi hapo usipungue, nilikuwa naona tu watu wengine hawa wenye vidole dole vyao wenye namba namba hizi, unajua sometimes wanapiga mitetwa mitetwa yao pale kinamba namba, au vipi bwana?
Mm. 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 Mm.
Wanaleta mambo yao wanajua wao, au vipi bwana? Vizuri tu kimipango yao, na wanajela wenyewe wanajua kama mundani ziko namba huko, au vipi bwana?
Namba. Mm.
Ehe, lakini ile kusema ile kupigana pigana niliona mara moja tu. Mtu mmoja siku hiyo akapigwa kufuli tena baada ya kugombania hawa vijana, umeona, ndo mwenzio akampiga kufuli, na vile vile wakachukuliwa wale walompasua wenzi wao wakaenda kufungiwa huko makurukutu.
Mm. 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 Twende kazi.
Sema yule mwenzetu tuliokuwa naye sisi, yeye alikuwa anang'ang'ania kutaka kazi za jikoni kinguvu.
Mm. Mm.
Umeona, kwa shauri yeye naye alikuwa huko Bongo kashawahi kufungwa kwa miaka 30. Ushanielewa? Kwa hiyo kawa anaona jela hivi uniambii kitu, analeta yale mambo ya Kitanzania ya kibongo yale, anataka kazi kinguvu jikoni kule afanye.
Mm. Akibongo. Mm. Mm.
Ushanielewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo akawa anawavizia wale watu wafungwa wale wakiibaiba sukari kule, wakiibaiba nini, yeye anakuja pigwa ngumi, pigwa nini, anachukua ile sukari anampelekea bwana jela.
Mm.
Unaona watu wanaiba sukari, wanaibaiba kuku ndani humo, wanaibaiba nini, mpaka yeye akabidi apewe cheo sasa, naye akabidi apewe mlinzi mkuu wa jiko, na yeye ndio mambo alikuwa anayataka.
Mm. Cheo kile. Mm. Mm. Anayataka.
Mimi nikaa namwambia wewe unataka sasa ndani humo uuliwe na sumu au ukatuulisha mpaka sisi.
Mm.
Mimi vitu vyako wewe sivitaki. Ushauri humu ndani humu hao watu wa jilajila funa waleta mambo ya ajabu, au vipi bwana?
Mm.
Watakutilia sumu wakuue hawa.
Mm.
Ushaona bwana, ushauri wewe unawaharibia watu, afu watu nchi yao vile vile, afu wewe unaletea hizo.
Mm. Wewe foreigner tu.
Wewe foreigner tu, sio mtu wa nchi hii hapa, afu unaleta mambo kama hayo, nafikiri inakuwaje?
Mhm.
Yeye haelewi sasa, kabidi mwache na maisha yake. Sisi tunaishi kama kawaida, kwa sababu tunajifanya Waislamu sisi, sio tunajifanya Waislamu, sisi ni Waislamu.
Mm.
Kwa hiyo kuna chakula chetu cha Kiislamu na chakula chetu cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hiyo kinatosha sana kwa mtu kama mimi.
Mm.
Na mle ndani umekaa unga huu kidogo ushakutoka, ndio unaupata unavuta, lakini upati kama nje.
Nje. Mm.
Yaani unaupata tu kwa siku ile kuenjoy, sababu unaweza kukaa wiki ndio ukapata kikete chako kimoja kama una enjoy tu, au vipi bwana? Kwa sababu yule mgonjwa mteja haponi kabisa.
Mm. Mm.
Ehe,
Aha, twende kazi.
umeona bwana, ndio mambo waliokwenda, imekwenda imekwenda mpaka tumemaliza kile kifungo bwana, watu sasa tupeleke kwao.
Mm.
Tukakuja siku ya kuchukuliwa
Kwa Lindela.
sio kutoka Lindela sasa, kwenda Lindela.
Kwenye Lindela. Lindela.
Kwa hiyo sasa tumeletwa pale Malabastadi ndio tuende huko Lindela.
Mm. Lindela.
Pale Malabastadi wale migration wa pale si wanataka hela wale, ushanielewa?
Mm.
Wale wanataka hela, mwenye hela nani atoke, nani mwenye hela atoke. Sasa pale nje tu si ndio wako ndugu zetu pale wanauza madawa nini nini, kabidi pale tumwite mtu mmoja kuitwa Semi Dansi, kaja kuja akatubia pale kama lendi 800, na wale watu wanataka lendi 500 tuachie, kabidi tuwape lendi 500 tukaachiwa.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Na wale migration kishauri wao hawajui mambo yao, hiyo ni majela huko au vipi bwana?
Mm. Mm.
Mambo mtajua na wenyewe huko, wao wanajua ni migration tu hawa.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Na sisi pale vile vile Tulikopo maana kifungo kile tujakimaliza, ina maana tusikamatwe tena pale.
Mm.
Ina maana kama ukikamatwa unaweza kwenda ukikamalizia ndani tena.
Mm.
Yaani ule mwaka mmoja na nusu ule. Watu wanajua huyu tumempeleka kwa akamalizia kifungo.
Mm. Hajafika.
Kumbe hujafika bado uko pale pale unatembea tembea tu. Kwa hiyo usifanye vitu vya ajabu ajabu tena yakakukuta yale mambo.
Mm. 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 Mhm.
Umeona bwana? Haya sasa kutoka nje yenyewe unapokaa sasa ndio hapo hapo kwenye unga.
Mm.
Na mtu hujapanga kupona, inabidi uendeleze tu ule mitolijo tu.
Mm. Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Kulala kwa mitolijo tu, kula mitolijo, kula mitolijo, kula mitolijo, mara mgali umewaka tena kama zamani.
Mhm. Mm.
Inabidi ufanye nini? Uingie zako tena wapi?
Rudi kama kawaida kukaba.
Uingie zako rodi. Je, unga mbaya sana. Unga. Kitu kimoja cha hatari sana.
Mm.
Inabidi uingie rodi tena kama kawaida, kama kawaida.
Mm.
Basi ndio tunakwenda hivyo tena, tunaharibu, kufanya nini, nafanya nini. Mara tumetokea huku, mara tumeingilia huku. Mimi tena pale nikakimbia tena Pretoria, dozi ishaniingia, ikabidi nikimbilie Johannesburg.
Mm.
Umeona Johannesburg sasa kule mimi mtaalamu wa kupika pika nini mawe haya,
Mm. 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 Mm.
koka kupika mawe, si unajua.
Mm.
Ikabidi nikawa nawapikia watu nini mawe, wananilipa na mimi navuta, na mimi tena nanunua unga wa kawaida najivutia, mwingine najifanya nauza nini, kumbe hamna chochote, uoga tu umeniingia mkubwa tu.
Naam. Mm. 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 Mhm.
Shanielewa bwana.
Mm.
Nika naishiishi kutokana naogopa bado hapo na kifungo cha nje hapo, naona mama
Haya. Mm. Cha nje kile. Sio cha nje, yani kile kifungo ambapo mlitoroka. Kwa hiyo maana mtakiwa kufanya kesi yoyote yani.
itakuja tena kurudi tena miaka ile, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapo nakuwa nauza zangu madawa, nafikiria kwanza haya mambo yaishi haya, afu mziki uanze.
Mm. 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 Uanze. Mm.
Kabidi nimekwenda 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 nimekwenda
Mm. Endelea, ana neno, endelea tu, eh?
Kabidi nimekwenda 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 nimekwenda, au hivi bwana, naishi kama hivyo.
Mm. Nendeni ndani nye, eh? Ah.
Baadaye sasa, au hivi bwana, mambo sasa
Ah. Mm.
nikaona hapa sasa ishapita wakati sasa, ishaisha sasa hii hapa sasa, sitaki tena kuishi kinyonge.
Mm. Kinyonge.
Sasa hapa ngoja niwakomeshe hapa, muona sasa nifanye ambush sasa hapa, niwakomeshe inavyotakiwa, usinitanie.
Nifanye ambush kweli. Mm. Wazima ndio yako. Mm.
Kabidi sasa hapo sasa nikawa sasa ndo nasonga sasa inavyotakiwa.
Mm.
Umeona bwana, tunaingia tunachukua. Ushaona kama siku nyingine tulimkuta bibi kizee ndani, unaonelewa bwana, bibi kabisa, bibi mzee, unaona bwana, anatusumbua sumbua, kila mtu akufanya hivi anatusumbua sumbua.
Mm. Mm. Mzee. Mm. Mm. Mm.
Ikabidi akachukuliwa na bwana ticha, akakaliwa, akamkalia.
Mm. Mm.
Unaona bwana, sio mimi, rafiki yangu bwana ticha akamkalia yule bibi, kwa kwa anatusumbua sumbua, kile tukiingia katika chumba naye huyo ana kile kiwilichea kile cha hivi kile chwa tufuata anatusumbua sumbua.
Mm. Teacher. Eh. Mm. Mm. Anafuata.
Ikabidi yule bwana amchukue akamtia chumba kingine huko.
Mm.
Baadaye baadaye tunaona
Aenda kula kigozi manyoya au alienda kumuua?
kamkalia tu.
Mm.
Si baadaye tunachungulia kule chumbani tayari tushamfanya mambo yake.
Kamuua.
Tushamu.
Mhm.